Alhamisi ya Aprili 23 mwaka 2015. Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye awamu ya kwanza ya kipindi cha Tuongee Magazeti. Naitwa Immaculate Kuria. Nafungua kipindi hiki na gazeti Mtanzania Fikra Kinifu. Katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni Mbowe asema mchuano mkali urais 2015, asema Chadema haiko tayari kuona kura zikichakachuliwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao wanatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu ni mchuano mkali. Hata hivyo, Mbowe alisema ushindani mkali uliopo katika uchaguzi wa mwaka huu baina ya Chadema na CCM ni sawa sawa na timu za soka za Manchester United na Manchester City za Uingereza. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni ajali ya basi roli yaua watu 10. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni jinamizi la ajali limeendelea kulikumba taifa baada ya watu 10 kufariki dunia jana na wengine 50 kujeruhiwa vibaya. Ajali hiyo imetokea baada ya basi la kampuni ya Unique Express kugongana na lori katika kijiji cha Ibingo mkoani Shinyanga. Shilingi ya Tanzania poromoka kwa kasi ni habari nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti Mtanzania. Shilingi ya Tanzania imeporomoka kwa kasi katika miezi ya karibuni kiasi cha kutishia kuyumba kwa uchumi wa nchi. Katika takwimu za Benki Kuu ya Tanzania BOT za Januari 2 mwaka jana, dola moja ya Marekani ilikuwa ikiuzwa kwa wastani wa shilingi 1586. Mwishoni mwa mwaka huo dola ilifikia shilingi 1600, ingawa katika maduka mbalimbali ya kubadilishia fedha dola moja ilikuwa ikinunuliwa kwa wastani wa shilingi 1800. Mapya ibuka kifo cha mwanafunzi Kiteto ni habari katika ukurasa wa pili. Anasema mwili wa mwanafunzi Emmanuel Mbigima aliyekuwa akisoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Matui iliyoko wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara anaelewa kufariki baada ya kuchapwa viboko na walimu watatu, umepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa uchunguzi zaidi. CCM yaonya wanaotangaza nia sasa ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro kimeonya tabia ya kutumia vikao rasmi vya chama na jumuiya zake kukutanisha wagombea watarajiwa na kuwapa nafasi ya kujinadi ama kutangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali. Serikali kujenga hospitali kubwa ya kisasa Mbeya ni habari nyingine. Lakini pia katika kurasa za ndani imeandika naibu waziri aipa kibarua bodi ya mikopo. Na nikitimisha gazeti Mtanzania na kamata gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni ajali nyingine ya basi ya 10, 9 wafa papo hapo, mmoja afia hospitali, 51 wajeruhiwa, 9 akiwemo dereva tabani. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili, lakini pia nimepata kwa kusomea katika gazeti Mtanzania. Mangula akerwa na makundi CCM ni habari nyingine, inasema wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wametakiwa kuvunja makundi yanayowagawa ili kukinusuru chama hicho kiweze kujipanga vyema katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Habari nyingine ni serikali kubana zaidi viongozi kimaadili, yaje na mwongozo kudhibiti ukubwa, wizi, unyanyasaji. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni serikali imeanzisha rasmi mwongozo wa maadili ya viongozi wa umma wenye lengo la kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili ya viongozi wa umma nchini, mgongano wa kimaslahi, kuongeza uwajibikaji, uadilifu na uwazi katika shughuli za umma. Amela asema puuzeni chokochoko za kuvunja muungano ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa 3, lakini pia orodha vyama vya kijamii vitakavyofutwa kutolewa. Ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wakati wote wiki hii itaanza kutoa orodha ya vyama vya jamii vitakavyofutwa kwa kuanzia na mkoa wa Dar es Salaam. Aeleza jinsi alivyomkamata mwanafunzi feki wa MUHAS ni habari katika ukurasa wa 4. Inasema askari wa chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili Mwasi Fulgence Mfuko ameieleza mahakama ya wilaya Ilala namna alivyomkamata mtu aliyejifanya mwanafunzi na daktari wa Muhimbili. Kesi 25 kusikilizwa mfululizo korti kuu ni habari katika ukurasa wa 4. Inasema mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam imepanga kuanza Mei 4 hadi Juni 12 mwaka huu kusikiliza kwa mfululizo kesi 25 zikiwemo 10 za dawa za kulevya. Wapiga debe kuendelea kukamatwa na polisi ni habari katika ukurasa wa 5, wakati gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii likiandika pepo la gubika nchi, basi la 10 la jeruhi zaidi ya 50 ni mfululizo wa ajali zilizoua makumi mwezi mmoja.
Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. NEC yaibuka na mbinu mpya ya uandikishaji ni habari nyingine ambayo kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 5. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeanzisha utaratibu mpya wa mafunzo kwa vitendo kwa watendaji wanaoandikisha wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa Biometric Voters Registration BVR. Jumla ya BVR kits 498 zitatumika kutoa mafunzo hayo, lengo likiwa ni kurahisisha uandikishaji baada ya awamu ya kwanza kusuasua katika mkoa wa Njombe. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni polisi kimya mahali walipo watuhumiwa wa ugaidi. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 5. Ni wakati hofu ya kuwapo kwa vitendo vya kigaidi nchini ikishika kasi, umeibuka utata wa mahali walipo watuhumiwa 10 waliokamatwa msikitini mkoani Morogoro wakituhumiwa kuwa magaidi. Sheria inaelekeza kwamba watuhumiwa wakikamatwa na polisi wanatakiwa ndani ya saa 24 wao wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Maalim Seif watoa hofu waliojitokeza kugombea CUF ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amewataka wanachama walioomba nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu kujenga imani na kamati za uteuzi wa wagombea. Habari nyingine ni Kilango aitaka bodi ya mikopo kuelimisha wadaiwa. JK kuhutubia kilele sherehe za Mei Mosi ni habari nyingine katika ukurasa pili. Inasema shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema maandalizi ya sikukuu ya wafanyakazi maarufu kama Mei Mosi ambayo kilele chake kitakuwa jijini Mwanza mwaka huu kitaifa yamekamilika na kwamba mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais Jakaya Kikwete. Miswada ya takwimu mitandao bado bungeni ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema muswada wa sheria makosa ya mtandao na ule wa takwimu ya mwaka 2015 ambayo imekuwa ikipingwa vikali na wadau haijapelekwa kwa rais kwa ajili ya kutiwa saini ili itumike kuwa sheria. Hadi kufikia jana ilikuwa bado mikononi mwa bunge tangu ilipitishwe na bunge wiki 3 zilizopita. Jaji asema wanasiasa kuomba fedha ni kuvunja maadili ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema kamishna wa maadili jaji mstaafu Salome Kaganda amesema moja ya mambo ambayo walikabiliana nayo wakati wa sakata la akaunti Tegeta Escrow ni kwa wanasiasa kujitetea kwamba kitendo cha kuomba fedha kwao ni jambo la kawaida, kwani kufanya hivyo wanakiuka maadili ya utumishi wa umma. Na kwa sasa nakamata gazeti Jambo Leo katika ukurasa wa kwanza. IGP apiga kitanzi vyama vya siasa, marufuku vikundi vya ulinzi vya vyama. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4.